Mary Pacha. Mary Pacha ni nani? Mjue Mary Pacha. Sikiliza simulizi hii iliyosimuliwa nami Sultan Singh. Mwaka 1981 katika kijiji cha Endakiso ilifanyika baraka kwenye familia ya Mzee Sule, pale ambapo walizaliwa watoto wawili mapacha waliopewa jina Mary na Martha. Siku nazo hazikuganda, zilizidi kwenda na watoto wakakua. Ikafika wakati ikabidi wapelekwe shuleni na wakaandikishwa katika shule ya msingi ya Endakiso iliyokuwepo katika mkoa wa Manyara. Familia ilikuwa na furaha sana kwa kupokea ugeni huo wa watoto hao wawili mapacha, Mary na Martha. Waliandikishwa kwenye shule ya msingi ya Endakiso na wakaanza kupata elimu yao ya msingi. Ilipofika mwaka 1996, Mary Pacha na mwenzie Martha pacha wake walionekana wenye haiba ya kupenda kuimba, kama Waswahili walivyosema, nyota njema huonekana asubuhi. Basi Mary Pacha na mwenzie Martha walionekana wakimpenda Mungu, wakipenda Biblia, wakipenda kumtumikia Bwana angali wakiwa wadogo. Hilo lilionekana na familia na hata majirani waliozunguka familia ya Mzee Sule. Basi Mary Pacha aliambiwa na mwanadada mmoja ambaye alikuwa ni jirani yake kwamba itakapofika mwaka 2000 ndio itakuwa mwisho wa dunia. Hivyo Mary Pacha aliogopa sana. Ilimfanya muda mwingi awe mwenye kupenda kuisoma Biblia na kufanya matendo mazuri. Alimuogopa sana Mungu na aliogopa dhambi ingali alikuwa mtoto mdogo. Basi bwana wewe, naendelea kukusimulia. Mwaka 1999 huko huko Endakiso, Mary Pacha na mwenzie Martha walianza kuimba rasmi, na dada yao nyumbani alikuwa ndiye mwalimu wao wa kuwaimbisha kwaya. Alifanya vitu vingi kuwafanya waendelee kuwa vizuri, wawe imara na wenye kuimba vizuri. Alishindanisha watoto waliokuwa pale nyumbani, Mary na Martha, na pia aliwashindanisha watoto wa jirani kwa kuwapa majina yao kama majina ya kwaya. Mfano, kulikuwa na kwaya ya Mary na kulikuwa na kwaya ya Martha, kulikuwa na kwaya ya mtoto mwingine aliyejulikana kama jina la Judy na wengineo. Basi ilipofika mwaka 2003, Mary na mwenzie Martha walianza utunzi, na Mary alianza utunzi na alitunga nyimbo iliyojulikana kama jina la Mwanadamu Amri Hii, na alitunga nyimbo nyingine ambayo ilikuwa ikiitwa kama Shuhudieni. Basi utunzi wake ulikuwa kama utunzi tu, lakini hakuweza kurekodi wala kufanya chochote kwa sababu ya changamoto za umbali wa kupatikana studio, kutokana na alipokuwa akiishi na studio zilipokuwepo ilikuwa ni mbali sana, na hakujua hata kama angeweza kurekodi, lakini alijitungia tu. Ilipofika mwaka 2009, Mary Pacha alipata bahati, Waswahili wanasema bahati ya mtende. Akarekodi nyimbo 4 kwa mara moja, ambayo nyimbo ya kwanza ilijulikana kwa jina la Ameniokoa. Ni kama aliona ameokoka kutoka kwenye kuandika hadi kurekodi. Basi akasema ameniokoa. Akatunga nyimbo nyingine ya maombolezo, Mwanadamu na Bwana Yesu ni Njia. Na kweli aliona njia ya muziki kama alivyotunga nyimbo yake ya Bwana Yesu ni Njia, na njia ikafanyika kweli kwenye maisha ya Mary Pacha. Nami naendelea kukusimulia, usichoke kusikiliza kwa sababu yajayo yanafurahisha zaidi kuliko yale uliyoyasikia. Ilipofika mwaka 2010, Mary Pacha, ingawa changamoto nyingi za kimaisha za hapa na pale zilitokea, lakini hakukata tamaa.
Aliendelea kuamini kwenye anachokiamini. Na hii ni kama Mary Pacha anatupa funzo la kukazana kwenye ndoto zetu. Mwaka 2010 ikatimia album. Kwenye zile nyimbo 4 nilizokuambia akaongeza nyingine nyimbo 6, na jumla kukawa na nyimbo 10 kwenye albamu yake ya kwanza. Mary akawa na album tena, siyo nyimbo kama moja ama mbili, ikawa ni albamu yenye nyimbo 10. Hakika Bwana alimuonyesha njia kweli. Basi ilipofika mwaka 2011 alifanya video ya albamu yake. Mary Pacha aliamua watu wasiishie kusikia sauti tu, bali wamuone Mary Pacha mwenyewe ni nani. Na mwaka 2012 alifanya albamu yake ya pili iliyojulikana kwa jina la Fanya Kazi. Na kweli aliifanya kazi kwenye albamu hiyo hata hakuchoka. Ingawa changamoto zilikuwa nyingi, lakini alikamilisha albamu ya pili ya Fanya Kazi. Basi Mary Pacha aliendelea kuimba, kutunga na kuandika nyimbo zake mwenyewe kwa muda mrefu. Na hapo alikuwa na albamu 2 mkononi tayari. Akawa siyo yule Mary anayejifunza mziki, bali ameanza kuwa nguli. Mwaka 2014 Mary Pacha alianza kuimba kama solo artist na alitunga wimbo wake wa Ole Wangu audio. Na mwaka 2016 aliimba pia kama solo na kufanya video ya wimbo huo wa Ole Wangu. Mwanzo Mary Pacha alikuwa akiimba na pacha wake Martha, na walijulikana kama Gospel Singer Pacha au Pacha Gospel Singer. Lakini mwaka 2014 hadi 16 Mary Pacha aliimba kama solo artist na alifanya wimbo wa Ole Wangu. Mwaka 2020, baada ya miaka 4 kutoka 2016 hadi 2020, ni ukimya mkubwa sana. Watu wengi walihisi Mary Pacha amepotea kwenye muziki wa gospel. Wengi walitabiri mabaya, wakasema mwisho wake umefika. Wengine wakazungumza wakisema zilikuwa mbio za vijiti, wengine wakasema ni mbio za sakafuni huishie ukingoni. Lakini anayejua ni Mungu, na wakati wake hakika ni wakati wa kweli. Mary Pacha 2020 akarudi kwa kishindo kwa kufanya albamu iliyojulikana kwa jina la Yatosha. Na ikawa ni kama kafunga mdomo wale waliodhani kuwa Mary Pacha kafulia ama kuishiwa. Akafanya albamu ya Yatosha tena kwa hasira, akafanya nyimbo 8 kwenye albamu hiyo. Na mwaka 2021 albamu hiyo ikamfanya Mary Pacha kujulikana na kufanya show kubwa, show babu kubwa, show watoto wa Kiswahili wanasema. Alifanya tamasha katika kanisa la Anglikana lililokuwepo maeneo ya Galapu huko wilayani Babati katika mkoa wa Manyara. Show ambayo ilimfanya ajiamini na kuwaaminisha wale wasiomwamini kwamba yeye ni Mary Pacha na anaweza kuimba. Basi ilipofika 2021 hakulaza damu Mary. Kuanzia mwaka 2020 ilikuwa ni kazi kazi, kama albamu yake ya Fanya Kazi aliyoifanya mwaka 2012, basi hiyo Fanya Kazi ilifanya kazi mwaka 2020-21. Mary Pacha alitoa nyimbo single iliyojulikana kwa Nitetee. Makweli Mungu atutetee nasi tuliokuwa tukimtetea mabaya. Mungu atutetee nasi tuliokuwa tukiamini kwamba hawezi. Ama kweli Mary Pacha ameupiga mwingi. Singo hiyo pia alifanya na singo za Krismasi kama Yesu ni kitoto kizuri na nyinginezo kwa ajili ya Christmas. Hiyo ilikuwa ni mwezi wa 12 wa mwaka 2021. Lakini hakuishia hapo, alionyesha kwamba ana mpango wa kufika mbali kuitawala dunia kimuziki. Basi ilipofika mwaka 2022, Mary Pacha alifanya show kubwa, show ambayo ilifanya watu wakashangaa, hivi kweli huyu ndiye Mary Pacha?
Alifanya show kubwa sana katika mkutano wa Injili uliofanyika katika viwanja vya Galapo mwaka 2022, na ikawa ni show yake nyingine iliyofungua milango yake ya muziki, na akaonekana kwenye show. Unaweza kusema ni zaidi ya Rose Muhando. Basi Mary Pacha ikafika 2023. Unajua alifanya nini? Akafanya ngoma za gospel single, lakini malengo yake ni kufanya album. Akafanya tour za kutoka sehemu mbalimbali kama Singida, Kiru, Mamire na sehemu nyingi. Akafanya show ambazo ziliteka hisia za watu, wasikilizaji waliosikia sauti yake, mashairi yake, nyimbo zake, ama hakika walivutiwa sana na Mary Pacha. Basi Mary Pacha alifanya single yani Bwana Nipake Mafuta. Single ya Bwana Nipake Mafuta ama hakika ni single kali. Mary Pacha akafanya single ya Yesu Nakupenda. Je, nawe unampenda Yesu kama Mary Pacha? Mimi ninampenda. Basi akafanya single ya Rudisha Mali. Mary Pacha hakika nyimbo zake zina ufundi mwingi, mashairi mazuri, mafunzo na elimu nyingi sana unaweza kuzipata kutoka kwenye nyimbo zake, na kikubwa zaidi ni burudani isiyokuwa na kifani wala mipaka. Sasa Mary Pacha, nadhani utaanza kuwa umemjua Mary Pacha ni nani. Na mimi naufunga kurasa na nafunga kitabu siku ya leo cha kukupa hadithi ndogo na fupi kuhusu Mary Pacha. Sasa ebu nenda kamtafute Mary Pacha kwa kuingia kwenye mitandao ya kijamii, ingia kwenye peji zake, tafuta kazi zake, kuwa miongoni mwa mashabiki wake ili umjue zaidi ya vile ambavyo mimi nimekusimulia leo. Stori hii imetoka katika studio
The Gra Studios
na ikitiwa maneno na mime Sultan Singh.
Nami nimeshuka sasa niwaweke huru, niwatoe katika utumwa huu. Msilie wanangu, maana nimewakumbuka.
Usilie tena, tena, usilie tena.